Mkalimani wa ishara ni Damian Evans. Wakristo humu nchini hii leo wameungana na wenzao kote duniani kwa mwanzo wa maadhimisho ya Pasaka kwa kusherehekea Ijumaa Njema kwa njia ya msalaba. Na jinsi anavyoarifu mwanahabari Esther Kirong, njia ya msalaba huashiria matukio 14 ambayo Yesu Kristo alipitia kabla ya kusulubiwa, kufa na hatimaye kufufuka.
Wakristo wametembea barabarani kuashiria kuungana na Yesu Kristo kwenye mateso aliyopitia siku hiyo ya Ijumaa kabla ya kusulubishwa na kufa msalabani. Kwenye ujumbe wake, Askofu Mkuu wa Kanisa Katoliki Philip Anyolo amewataka Wakenya kutafakari changamoto zinazokabili taifa hili. Anyolo aidha amewataka viongozi kutumia fursa hii kufanya mazungumzo ya amani, vilevile kutoa mwongozo wa taifa. Kauli yake ikitiliwa mkazo na Askofu Joseph Obanyi wa Dayosisi ya Kakamega ambaye amewataka Rais William Ruto na kiongozi wa upinzani Raila Odinga kulegeza misimamo yao ili kufanikisha mapatano.
Waweze kufungua roho, na wale ambao wanachaguliwa kuwa katika mazungumzo wasiwe watu wanaenda na vikwazo vyao, lakini wafungue roho. Unajua, Roho Mtakatifu anaweza kuwadhihirishia mambo huko wakati wanazungumza kuliko yale ambayo wanafikiria.
Mamia ya waumini walifurika makanisa mbalimbali mjini Kakamega kusherehekea siku ya Pasaka huku wito wa amani ukitolewa. Kasisi wa kanisa la ACK mjini Kakamega, Askofu Charles Asilutwa, anasema viongozi wanapaswa kuja pamoja ili kusitisha ugomvi wa kisiasa unaoshuhudiwa humu nchini.
We are calling upon them as a church, as the Christian community, to humble themselves, serve God, serve Kenyans, put aside their interest and put the interest of this nation in front of anything else. And
Huko Nyeri, Askofu Anthony Muheria aliongoza waumini kwenye matembezi ya njia ya msalaba, waumini wakitumia fursa hiyo kuwatakia Wakenya Pasaka njema, huku wakiwashauri kuchukua fursa hii kudumisha amani, kuliombea taifa hili na viongozi kwa kuwakumbuka wanaopitia changamoto mbalimbali.
Siku ya leo tunatembea ile ukombozi Yesu alitembea kwa udhaifu wetu, ndio maana tunatembea tukibeba msalaba tu, ile tu safari Yesu alitembea wakati wake wa mwisho wa kufa.
Leo ndiyo kilele ya siku 40 ambaye Yesu Kristo alikuwa ama Wakristo wa Katoliki wote walikuwa wakijinyima kwa njia ya maombi.
Katika kanisa la ACK Pipeline, Askofu Abraham Mulwa amewakumbusha waumini sababu ya Yesu Kristo kusulubishwa kwa ajili yao.
He must come as a judge to evaluate what we have done from the day we became free from the freedom of sin. He will evaluate the work of everybody.
Naye kiongozi wa kanisa Katoliki duniani Papa Francis amewataka viongozi wa makanisa kutochangia migawanyiko, akiwataka kuleta maelewano baina yao ili kurejesha imani ya waumini. Kulingana na imani ya Wakristo, Ijumaa Njema ni siku ambayo Yesu Kristo alikufa msalabani, akawa kaburini Jumamosi, akafufuka Jumapili, kisha kupaa juu mbinguni Jumatatu. Papa Francis alitembelea gereza la watoto la Casa del Mamo ambapo aliosha miguu ya wafungwa kama ilivyo ada yake msimu wa kuadhimisha Pasaka.
Na tunawatakia